Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من المهتدين يا رب العالمين. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tulisoma jana katika sura Saba aya 50 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim qul in dhalaltu fa innama adhillu ala nafsi wa in ihtadaytu fabima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Tumesema kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake qul, sema ya Muhammad. Na maneno haya bila shaka ya nasaha yanatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa wahi huu uliokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna maneno yaliokuwa bora kuliko haya. Na waambie kwamba in dhalaltu fa innama adhillu ala nafsi, kwamba pindipo mimi nikipotea basi nimepotea kwa kuidhuru nafsi yangu, kwa kufuata akili yangu bila kupata hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo kutakuwa hakuna tofauti baina nyie makafiri mnaabudu masanamu na mie, kwa kuto kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa yeyote asiyetegemea maamrisho na mapendekezo na maelekezo na hidayah ya Mwenyezi Mungu, basi atakuwa amepotea. Hakuna haki ila kwa Mwenyezi Mungu. Chochote baada ya haki ya Mwenyezi Mungu ni upotofu tu. Famadha baada alhaqu illa dhalal. Baada alhaqi hakuna ila upotofu tu. Ukisema kwamba utafata kwa akili yako inavyokupa, utakuwa umepotea. Na hawa watu wengi wanaopenda kutumia akili zao wakatizama science inavyoambia, wakadanganyika, wakafikia kwa stage kwamba hakuna Mungu. Kufru, kufru juu ya kufru, kwa sababu dalili zote zipo na Mwenyezi Mungu ameziweka wazi katika kubainisha utukufu wake na uungu wake ili watu wamwabudu, lakini hawajataka. Shetani anawachezea na anawapoteza. Na unapokaa mkajadiliana kuhusu utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa wazi mbele yao, lakini hawataki kufuata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa pia, sema waambie, ikiwa mimi nitafuata akili yangu na kuto kutegemea maelekezo ya Mwenyezi Mungu, in dhal fa innama adhillu ala nafsi, nakuwa naipoteza nafsi yangu na najidhuru nafsi yangu. Wa in ihtadaitu, na kama nimeongoka kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, basi itakuwa kuongoka huku fabima yuhi ilayya rabbi, kutokana na wahi anaonishushia mimi Mwenyezi Mungu direct. Kwa hivyo kupata wahi mimi kwangu mimi kumenifanya mimi niwe bora kuliko nyie, kwa sababu napokea direct maneno na maamrisho na maelekezo kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu mimi nakufikishieni kwenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu innahu sami'un qarib, sami'un ya'rifu al-matlub, sami'un mwenye kusikia anafahamu kila anachokitaka mja wake, sami'un yuko tayari kuwapa anachokitaka, qarib rahisi mara moja kuwafikishia wanachokitaka. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, tuko karibu kuliko hata mshipa wake unaopita hewa. Na hii dalili ya kuonesha Mwenyezi Mungu la yahuduhu makan wala zaman, la wakati haumbani wala nafasi eneo halimbani. Mwenyezi Mungu kwake kila kitu umbali wake au karibu wake ni kwa kalimat kun, kuwa, na hapo hapo fayakun, inakuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwake yuko karibu. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Aliposema mtu yuko Mwenyezi Mungu mbali, tumpige kelele, tumuite, tumwombe, au yuko karibu, tufanye munajaa, mazungumzo ya wenye nafsi kwa Mwenyewe kwa dhati ya Mwenyezi Mungu, kwa undani, kwa kimya. Kasema mtu Mwenyezi Mungu akajibu, idha salaka ibadi anni, atapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, ukaribu wenyewe wa kumtekelezea kila mja anachokitaka. Ujibu da'wata daa idha da'an, kumjibu mwenye kuomba pale anaponiomba. Subhanallah. Kwa hivyo maneno haya samiun qarib na qaribun mujib, hayote kuonesha uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Sisi tunaona uko mbali, baada fauka saba samawati, katika sidratul muntaha, katika arshi yake. La, si kwa Mwenyezi Mungu si mbali. Mwenyezi Mungu kwake kun fayakun. Kwa hivyo kwake kila kitu samiun qarib. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu baada ya kusha kuwapa kauli ya mwisho hawa makufar, wakitaka kufuata haya, wataka kufuata hiari zao, anampa taslia, anamfurahisha mtume wake kwa kumwambia na kumpa tamaa kwamba yale anayosema Mwenyezi Mungu yana uhakika ndani yake, kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa. Ndio kwa maana ikaja aya hii 51, walau tara idh fazi'u fala faut walau tara idh fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib walau tara idh fuzi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib. Walau tara, lau ungeliwaona Muhammad, na ungeliwaona idh, wakati wanapokuwa nini, fazi'u, wanapofadhaika, wanapohangaika, wanapoogopa, wanaposhtuka, wanapoiona adhabu mbele yao. Na katika Qur'ani ikija walau tara, inakuwa hakuna jawabu, kama kwamba jawabu ya Muhammad kama utaona, la raita alujab, ungeliona mambo ya ajabu. Lau ungeliona Muhammad, yangelikufurahisha mambo haya. Lau ungeliona ya Muhammad, la raita amran ajiban. Lau ungeliwaona wakina Firauni walipojitia uungu wao duniani na wakaulizwa siku hiyo mbele ya haki, haya uungu wako ulioko wapi? Kimya, wako wadogo kabisa, wadhalilifu, waliodhalilika, kama kwamba paka aliyetiwa maji, kama kwamba sungura kainamisha kichwa. Wafalme wote mulukun wa jababira, walikuwa majabari na dhulma zao zote, siku hiyo walipokuwa duniani wakishtua watu na kuwatisha na kuwaua na kuwaadhibisha, siku hiyo watakuwa wadogo kabisa. Lau ungeliona, lau tara ya Muhammad, la raita amran ajiban, amran, ungeliona jambo la ajabu. Yashfi sadrak, inaponesha kifua chako, inaridhisha macho yako na moyo wako. Wasuduru lmuminina kaman, na vifua vya waumini ambao walioudhiwa na kuteswa na kupigwa duniani na hawa ambao walikuwa wakiwatesa, lau ungewaona. Na kwa hivyo Qur'ani utaona sehemu nyingi zimetaja kauli walau tara walau tara, na zote hizi zinamfahamisha, zinampa moyo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia kama mfano aya walau tara idh dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, lau ungeliona madhalim wanaposimamishwa mbele ya Mola wao. Walau tara idh wuqifu ala an-nar, lau ungeliwaona wanaposimamishwa kwenye moto. Faqalu, watasema ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wanakuna min almu'minin, ya letu tungerejeshwa tena duniani wala hatukadhibishi na aya za Mwenyezi Mungu Mola wetu mlezi wetu, na tutakuwa miongoni mwa walioamini. Walau tara, naam, walau tara idh dhalimuna fi ghamarati lmaut, walau tara idh dhalimuna fi ghamarati lmauti walmalaikatu basitu aydihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzauna adhaba alhun, ila akhir aya. Na kama utaona madhalim wako katika sakarati lmaut, fi ghamarati lmaut, na malaika basitu aidihim, wamenyosha mikono yao kwa kuwapiga na kuwatesa na kuzivuta nafsi zao, Na roho kuzitoa, na huku wakiwaambia basi tuaidihim, kunyosha mikono yao kwa kutekeleza mapigo na mvuto kuitoa roho. Akhriju anfusakum, zitoeni nafsi zenu. Alyawma, leo, tujizauna adhab alhun, leo mnaiona jazaa ya adhabu ya chini kabisa, ya adhabu ya udhalilifu kabisa. Walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim, lau tupoona mujrimun wameteremsha vichwa vyao chini. Sasa hapo ndo watasema rabbana absarna, sasa tumeona kweli. Wasami'na, ndio tumesikia, farji'na na'mal salihan, tutakurejeshwa kufanya amali njema. Inna muqinun, sasa hivi mmekuwa na yakini, mwanzo mlikuwa mutaki, dalili zote mliopewa mtaki. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alhariq. Aya hii katika sura Anfal. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, lau ungeliona wanapofishwa wale waliokufuru na malaika, yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, wakiwapiga nyuso zao na kuwapiga nyuma zao, sehemu kwa mgongo, ikiwa sehemu yote ya nyuma ya miili yao. Na wakasema vile aya hii imeteremka wakati malaika waliposhushwa wakiwasaidia waumini katika vita vya Badr, wanapoelekea mbele wanakuwa wanapiga wujuhahum kwa sehemu za mbele ya uso wao, na wanapogeuka kwa nyuma wanawapiga sehemu za nyuma, ikiwa mgongoni, ikiwa sehemu ya nyuma yote ile, dubur, sehemu ya nyuma, adbarahum. Wadhuqu adhab alhariq, alafu baadaye wataambiwa motoni, onjeni adhabu ya nini? Ya kuunguza. Na kwa hivyo walau tara idh wuqifu ala nnari walau tara idh dhalimuna mawqufuna inda rabbihim, zote aya hizi zinaonyesha dalili yaka utaona, ya kama utaona, lau ungeliona namna gani wanavyodhalilika siku ya kudhalilika, siku ambayo ukweli utapokuwa wazi kabisa. Hapa si Mungu anasema walau tara idh fazi'u, na utapoona wanapofadhaika. Walau tara idh wuqifu ala nar walau tara idh dhalimuna mawqufuna. Na yote na zote aya hizi zina maana moja za kuonesha hali mbalimbali katika phases na sehemu na nyakati mbalimbali, kuanzia kupaishwa kwa kuwekwa mbele ya haki na mpaka adhabu na hisabu na kupita kwenye sirati na kutiwa katika moto. Yote haya leo utakapoona stages mbalimbali ya akhera, hapo ndio tupoona kweli ama watu huo uoga na fadhaa, vitisho vilivyokuwa huko. Walau tara idh fazi'u, leo ungeliona namna gani wanapoteseka na kuogopa na fadhaa kubwa. Fala fauta, la faut, hawezi kupata njia yoyote ya kukimbia. Wanataka kukimbia, hakuna kukimbia. Aina almafar, aina almafar, wapi pa kukimbilia? Kalla la wazar, ila rabbika yaumaidhin almustaqar, utaelekea tu kwa Mola wako, kwa Mola wako. Walau tara fi dunya kad yufzau, duniani wanaweza kutishwa na kufadhaishwa, lakini ziko njia chungu zima, wanaweza wakakimbia, wanaweza wakaja wakaokolewa na watu wengine, wakasaidiwa na kunusuriwa. Haya fi dunia, lakini fi lakhira, akhira huko hakuna la faut, fala faut, hakuna pa kukimbilia, hakuna pa kukimbia na adhabu. Wanataka kukimbia tangu hakuna makimbilio yapo, unapokwenda kote unaambiwa umezingwa tu, hakuna kabisa. Wa ukhidhu, na watachukuliwa. Wa ukhidhu min makanin qarib, na watachukuliwa na watakamatwa mara moja mahala pa karibu kabisa. Wa ukhidhu min makanin qarib, kwa binadamu Na upeo wa uwezo wake na ujuzi wake anaweza kuona mbali, lakini kwa Mwenyezi Mungu mwenye kufata vitu vyake vyote kwa kun fayakun, kwake kila pahali ni karibu, kwenye mawqif hisabu mpaka sirat, kwenye sirat mpaka jahannam, moto wa jahannam. Kwa Mwenyezi Mungu ni makani karibu, makan pahala ambapo unaweza kufanya, Mwenyezi Mungu anafanya jambo lake lote kwa kun, kuwa fayakun. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna umbali. Unapoona hawa alladhina udhu ni watu waliowaudhi wenzao, waliokufuru, waliokataa kuamini, waliotesa, waliowatesa, waliofanya kila la maasi, kila la maasi na la uovu, mawqufuna inda rabbihim. Na utakuta ya nyingine mawqufuna ala rabbihim wawuqifu ala an-nar, wanasimamishwa ala rabbihim, subirini kwanza, subirini kwanza. Naam. Kwa hivyo kila mawqif katika siku hiyo za walau tara hizo, la ungeliona Muhammad utaona hivi na utaona hivi, utaona hivi, kila ndani yake kuna khaiba, kuna dhilla, udhalilifu, kuna hizaya, kuna tasghiri, kufanywa mdogo kabisa, kuna ihana, watafanya kila njia ya nini ya kuonyesha kwamba si chochote si lolote. Adhabu hiyo peke yake, mbali adhabu yenye kuuma. Kubarauhum, wakubwa zao ndio wa mwanzo wataposimamishwa, akaambiwa leteni wakubwa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wale wakisimamishwa wadogo na wakubwa zao wapo, tulipoanza kupelekwa sisi tatu, labda wakubwa zetu walikuwa tukiwaabudu duniani watatutetea. La, tutaanzisha hao wakubwa wavunjike moyo kabisa, hao wadogo waleteni wakubwa wako wapi? Wakati tamaa ya shafaa itaondoka kabisa. Kubarauhum aula, wataletwa kwanza wao. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atihim, min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya, kama ilivyokuja katika surati Maryam. Kisha tutamchukua, tutamtoa katika kila kundi, kila majumua, wale waliokuwa ashaddu ala rahmani itiya, wale muasi Mwenyezi Mungu zaidi, hao ndio tunataka kuadhibisha mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu wanapoadhibishwa hawa wale wadogo wote watakata tamaa. Ikiwa wakubwa zetu katika adhabu hii, sisi tutakuwa hali gani? Vitisho vinazidi. Anasema Firauni wao, Firauni ndio mwanzo atakapopelekwa mbele. Anasema Mwenyezi Mungu, yaqdumu qaumahu yawma alqiyama faawradahum an-nar, atatangulia kaumu yake Firauni mbele kabisa siku ya Kiyama, alafu watie wote kwa pamoja moto. Si ulikuwa utaambiwa ulikuwa ukijifanya Mungu wewe duniani? Hatuoneshe uhodari wako leo, tuoneshe ujanja wako tena. Basi wa ukhidhu min makanin qarib, hakuna delay, hakuna kuchelewesha, pale pale ghafla ghafla na kutumbukizwa. Naam. Na watapokuwa katika hali hiyo, Firauni naye na wenzake wote walikufuru na watapoona adhabu, kila mmoja ule uungu wake Firauni ataweka pembeni kwa uoga alikuwa nao, kila mmoja atajitia nini, ameamini sasa. Waqalu amanna bihi, walau tara idh almujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, vichwa wao viko chini, wanaogopa huku wanasema nini? Absarna, tumeshaona, wasamina, tumesikia, farjina na'mal salihan, turejesheni mfanye mema. Hakuna, hakuna. Waqalu, aya 52, waqalu amanna bih wa anna lahum at-tanawush, wa anna lahum at-tanawush min makanin ba'id. Waqalu amanna bihi, na watasema wakati huo katika nini, kutapatapa, katika kutapatapa kwao na kuhangaika hangaika kwao, watasema amanna bihi, tumemwamini Mungu huyu. Sasa hivi haya itakuwa kama alivyosema Firauni, naye anataka kuzama. Hata idha adrakahu algharq, ilipomdiriki, ilipomfikia wakati wa kuzama, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi Banu Israil. Hivi ndivyo alivyosema Firaun ilipoona kwamba sasa hivi anataka kuzama, hata idha adrakahu gharaq qala, amesema amantu annahu, nimeamini ya kwamba la ilaha illa, hakuna Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki illa alladhi, yule ambaye amanat bihi Banu Israil. Amemshinda hata kusema amantu billah, nimeamini yule Mungu alioamini Bani Israili. Subhanallah. Wa ana min almuslimin, na mimi sasa katika watu waliosalim amri na kukiri kuamini kwangu Mwenyezi Mungu. Al'an waqad asaitu qabl, al'an, sasa hivi nataka kuamini. Na hivi ndivyo watavyojibiwa, walau tara idh fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib wa qalu amanna bihi, tumeamini sasa, huyu Mungu tumemwamini. Al'an, sasa hivi la, hakuna kupata Uislamu sasa hivi. Anna lahum tanawish, watapata wapi kuamini Uislamu? Uko mbali, ulikuwa duniani, hapa akhera hakuna Islamu. Hapa kuna malipo bila amali. Ilipokuwa amali kule duniani bila malipo, hamjataka kufanya, mmeona bora mstarehe. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tutakuokoa wewe Firaun, ili kwa wale wanaokuja baadaye itakuwa dalili, iwe katika jumla za ishara na dalili anazoonyesha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni muweza wa kila jambo. Kwa hivyo wamesema tumemwamini sasa hivi, tunaamini sasa hivi, na wataposimama mbele ya Mwenyezi Mungu watakimbia, watasema tunamwamini sasa. Wa anna lahum at-tanawush, at-tanawush, at-tanawul, al-Islam, wataupata wapi? Arraja, kurejeshwa kwa duniani hakuna. Anna kaifa, anna inakuja maana mbili. Anna ya moja ni maana ambayo Mwenyezi Mungu anasema kaifa, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, au kama yule aliyepita katika mji shamba lile lote miti yake yote imekufa. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mauti, akasema anna kaifa, vipi Mwenyezi Mungu anaweza kuhuisha baada ya kufa kwake ardhi hii? Kwa hivyo anna moja ya maana kaifa. Anna ya pili min aina, alipokwenda Zakaria akaona chakula kwa Bibi Maryam, qala, akamwambia, anaona zabibu na vyakula vizuri, sio wakati wake. Qala anna laki hadha, umepata wapi vitu hivi? Qalat huwa min indillah, hivi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anaruzuku amtakaye bila hisabu. Kwa hivyo anna bimaana min aina, kutoka wapi, na anna kaifa, vipi. Na zote maana hizi zimetumika katika Qur'ani. Waqalu amana bi wa anna lahum, na vipi wataipata hiyo tanawush ya kurejea tena katika Uislamu. Min makani baid, Uislamu hapo uko mbali na wao, Uislamu uko duniani na wao wako akhera. Uislamu katika dunia mshavunjwa vunjwa, msharipuliwa ripuliwa, mshatokea zilzala, kila kitu kimeondoshwa katika dunia, mbingu zimedondoshwa, zimekunjwa kunjwa, nyota zimepukutishwa, jua limekunjwa kunjwa, limeondoshwa, ardhi imepasuka pasuka, majabali yamevunjwa vunjwa, yamevurugwa vurugwa, kila kitu. Watarejea katika ardhi gani tena? Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat. Kwa hivyo hakuna kurudi. Wa anna lahum tanawush min makanin baid, baid almanal, uko mbali wa kuweza kufikia. Kwa hivyo uko mbali sana. Na wanaposema walau tara idh fazi'u, lau ungeliona siku watupotishwa na kufadhaika, kila albashar, binadamu wote watashtuka, hata waumini pia watashtuka siku hiyo, yauma alqiyama, yauma taqumu saa, kila mmoja atashtuka. Lakini Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, la yahzunuhum alfaza'u alakbar. Alfaza'u alakbar ndio kiyama, siku yenyewe hiyo. Siku hiyo itawahuzunisha, watashtuka na kutishika, kwa sababu ni jambo linastahiki kushtua. Hayo yatakayotokezea, vimondo vitakavyokuwepo siku hiyo vitamtisha kila mtu, Lakini Mwenyezi Mungu atawapa amani waumini. La yahzunuhum alfazau alakbar watatalaqahum almalaika, na watafikiana kuwapokea malaika, watakutana nao, ataambia hadha yaumukum alladhi kuntum tuadun, hii siku yenu ambao mlioahidiwa. Naam. Kwa hivyo kwa waumini itakuwa kwao ni salama na amani. Kwa wale fala faut fala hurub, wa in minkum illa wariduha, hakuna yote ila ataipita tu sirat, fala faut. Waqalu amanna bihi, tumeamini. Sasa hivi kuna faida gani? Sasa hivi imani yao haitofaa. Yauma yati ba'dhu ayati rabbika, siku zitapokuja baadhi ya aya za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Sadaqa Allahu alazim. Yauma yati ba'dhu ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, siku itapokuja baadhi ya ishara za Mola wako za adhabu, siku hiyo haitoifaa nafsi yoyote, haitoifaa imani yake ikiwa hajaamini kabla. Imani yake wakati huo itafaa faida gani? Akae nayo imani yake inahesabiwa ile kufuru yake aliyotoka nayo duniani. Kwa hivyo imani lam takun amanat min qabl, hajaamini kabla, la, hakuna kuamini akhira. Akhira hakubadilishi amali aliyotoka nazo duniani, ndio hizo zitakazohesabiwa. Kwa hivyo hakuna kukimbia, la faut bimaana wa anna lahum tanawush min makani baid, hawezi kufikia wala kupata Uislamu wala amali njema wala kumridhisha Mola wako, iko mbali na wao. Kwa hivyo tasimama hapa leo kwa leo. Hadha wallahu a'lam.